Majina naitwa Musa Elias Bigambo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ni mwanaharakati wa siasa pamoja na maendeleo. Leo nimekuja na kitu kingine tena sana cha kutaka kuwajuzeni ndugu zangu wa Tanzania kuhusiana na mitandao ya kijamii, madhara ya utumiaji mbovu wa mitandao ya kijamii. Kwa hivyo leo ndugu zangu, tunazungumzia swala zima la mitandao ya kijamii. Tunaelewa kabisa kwamba nchi yoyote iliyoendelea lazima iwe na masuala ya mitandao ya kijamii kutokana na kuongezeka kwa sayansi na teknolojia ulimwenguni. Mitandao ya kijamii katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na duniani kwa ujumla, tunaona kwamba ni system ambayo watu wengi sana wanaitumia, na pia ni system ambayo tunaona kwamba nchi nyingi zinaitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuperform na kuselect mambo vizuri. Kumekuwa na umuhimu mkubwa sana wa mitandao ya kijamii katika taifa letu. Tunaona kwamba mitandao ya kijamii imepelekea sana vijana wengi kujiajiri. Tunaona watu wengi sana wamepata marafiki kupitia mitandao ya kijamii, watu wamepata ajira. Kwa hivyo tunaona kwamba mitandao ya kijamii inakuwa ni ina umuhimu mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini nipende kusema kwamba kuna baadhi ya madhara ambayo kama jamii itashindwa kuifata au itashindwa kumake system vizuri ya kutumia mitandao ya kijamii. Yapo madhara mengi sana ambayo yatajitokeza kupitia utumizi mbovu wa mitandao ya kijamii. Tunaona kwamba watu wengine wanatumia mitandao ya kijamii vibaya. Tunaona watu wanatuma picha za utupu kwenye mitandao ya kijamii, lengo tu wapate fedha na vitu vingine. Tunaona watu wengi wanafanya njia za uhalifu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa tunaona sasa vijana wanashindwa kuperform na kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku wanafanya vitu ambavyo havistahiki. Kwa inakuja kupelekea kwamba tunaleta mporomoko wa maadili katika jamii zetu. Tunaona sasa hivi tunaona utandawazi umekuwa mkubwa sana na kupitia mitandao ya kijamii tunaona kwamba sasa hivi hata mtoto mdogo anayezaliwa kufikisha miaka 5 mpaka 6, 7 tunaona anakuwa anamiliki simu. Hapa nipo katika sehemu mbalimbali nikijaribu kupata maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na madhara ya mitandao ya kijamii. Hebu tuende kwa wananchi na waweze kutuambia kwamba ni jinsi gani utumizi mbovu wa mitandao ya kijamii inaleta madhara katika taifa letu.
Asante sana. Kwa upande wangu naweza nikasema mitandao ya kijamii inapelekea kupoteza muda kwa baadhi ya watu.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anatenga muda mrefu sana yupo kwenye mitandao ya kijamii labda Facebook, WhatsApp, Instagram, baada ya kufanya shughuli zingine za kiuchumi, yeye anakuwa bado yuko busy kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi maoni yangu bwana, kama unavyojua, yani kitu chochote ambacho tunasema kwamba kina faida hakikosi kuwa na hasara.
Ndio.
Na ukiangalia katika hasara za matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, kwanza kwa mimi nadhani nani inapelekea kumonyoka kwa maadili, kwa sababu ukiangalia sasa hivi dunia kama tumeshika mkononi. Kwa hiyo mitandao ya kijamii na baadhi ya mambo fulani ambayo tunasema kwamba ya kidijitali yamekuwa yameenea hata kwa watoto wadogo nini. Kwa hiyo unakuta baadhi ya watu ambao tunajihusisha na ile mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya vitu kule ambavyo tunavikuta ambavyo yani tunaona kabisa kwamba yani vinatupotezea maadili yetu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii bwana, tuitumie vizuri.
Brother, kwa mtazamo wangu, mitandao ya kijamii ina madhara makubwa sana. Ukiangalia swala la mmomonyoko wa maadili, swala la wizi wa mitandaoni, utapeli, unakutana na mtu anakurubuni, tuma labda pesa kiasi fulani, tunafanya business ili mwisho wa siku unatapeliwa kupitia mitandao ya kijamii.
Tunaendelea kupata maoni mbalimbali ya wadau kuhusiana na utumizi mbovu wa mitandao ya kijamii. Hebu tuone kaka yetu unatuambiaje kuhusiana na hilo.
Kwanza kabisa social media kwa kiasi kikubwa sana kinachangia katika kuporomoka kwa maadili katika jamii. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia unakuta tu vitoto vidogo tu vya juzi havina hata miaka kuanzia umri wa miaka 18 tuseme tu ni mtu mzima, naye unakuta yani anatumia muda mwingi kwenye hizi simu, anaposti picha za ajabu ajabu, anaangalia vitu vingine ambao umri wake hauruhusu, mwisho wa siku anaenda kuzipractice katika jamii. Hiyo ni cha kwanza. Alafu cha pili, social media inachangia sana katika swala la upotevu wa muda.
Unakuta watu wengi sana wanashindwa kwenda kazini, wanakuwa busy mtandaoni, yani hawana cha msingi, yani wanaperuzi, wanafanyaje, muda mwingi wanautumia mtandaoni, wanashindwa kufanya mambo mengine ya msingi ya kiuchumi ambacho kingewaingizia kipato zaidi.
Mimi cha kuambia ni kuwa yani kwenye mitandao ya kijamii wangedhibiti tu, maana kwa watoto wadogo wanapotoka sana.
Mm. Mm.
Unakuta kama ngoma nyingine, nyimbo imetoka, unamkuta mtoto anaanza kuimba, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wangedhibiti kwenye huko, yani wangedhibiti, unaona, na wangepewa elimu.
Nini maoni yako kuhusiana na utumiaji mbovu wa mitandao ya kijamii? Unaiambia nini serikali au unaiambia nini jamii iweze kukusikiliza kwamba wafanye vitu gani ili waweze kupata manufaa kupitia mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ni mitandao ambayo au platforms ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwaunganisha jamii, kuiunganisha jamii kuwa sehemu moja, kwamba wanaweza kubadilishana taarifa, nyaraka mbalimbali na vitu vingine.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lengo kuu ni kuifanya jamii iweze kuwa pamoja kimawasiliano na kuhusiana kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hivyo
Lakini jinsi ambavyo lengo kuu kama hilo ambalo nimelisema na jinsi inavyotumika leo ni tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Na hii inaweza nikasema inatokana na historia ya kutokuandaliwa, kwamba jamii haikuandaliwa, hasa hii ya Kitanzania au ya dunia ya tatu, hususan hapa Tanzania, vijana hawakuandaliwa kupokea hii mitandao ya kijamii.
Ndio. Mhm.
Na hivyo kwa sababu ya hali zetu tumejikuta kwamba vijana wengi wanatumia hii mitandao ndivyo isivyo. Kwa mfano,
Mm.
kuposti pornography, watu kupoteza muda kuangalia mambo ambayo sio ya kimaendeleo, hayampi step moja au hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo, isipokuwa tu ni kujiangalia kina Diamond, angalia sijui wanamuziki na nini, lakini hakuna cha maana. So hawazalishi kwenye hiyo mitandao. Na kitu kingine ambacho wanakifanya, wanatumia hiyo mitandao hata kuweza kuhamasisha groups mbalimbali labda za kufanya uhalifu. Kwa mfano uhalifu wa kingono, uhalifu wa wizi. Kuna sasa hivi imeibuka wezi wengi sana wapo kwenye hizo social media, Facebook, WhatsApp, Twitter na mitandao mingine.
Mm.
Lakini mimi nachoona ni kwamba jamii haikuandaliwa, lakini pia sio tu kuandaliwa kwa jamii, bali pia serikali haikujiandaa yenyewe kama yenyewe. Lakini pia hakuna ile political will ya kuweza kutekeleza sera, kama kuna sera pengine ya kuweza kutekeleza hiyo sera au kutekeleza hizo sheria kuhakikisha kwamba wanawabana hawa watu, kuhakikisha kwamba wanatumia hiyo mitandao vizuri. Na ndio maana kumekuwa na shida katika hali ya kuzuia hivi vitu. Kwanza kutengeneza sera, na kama ipo hiyo sera basi kuireform, yani kuifanyia marekebisho upya ili kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii inatumika kwa manufaa ya maendeleo ya jamii.
Mm. Sawa sawa.
Na tunapo hasa hususan vijana, kwa sababu vijana ndio wamekuwa wahanga wakubwa sana au victims wa hii mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Na ukija kuangalia katika sera ya vijana, vijana ndio kila kitu kwenye taifa lolote lile.
Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo tunapoathiri hawa vijana tunazorotesha taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sera hizo zinatakiwa kuwa reformed, lakini kitu kingine pia sheria, utekelezaji wa sheria, mamlaka husika kama vyombo vya usalama na ulinzi, including jeshi la polisi, TAKUKURU na vitu vinginevyo, wangejaribu kusimamia sheria vile inavyopaswa na kwa kuwahusisha wadau mbalimbali ikiwemo hizi taasisi za elimu.
Mm. Sawa sawa, sheria.
Kwa sababu taasisi za elimu hasa elimu ya juu nazo tumeona vitu vingi vinatokea. Kwa mfano kama ishu ya Milinda ilizuka hapa katikati inayotokea Dar es Salaam.
Ndio. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kwa kuwashirikisha na hawa hivi vyuo kuwa na sera ya sexual harassment vya kutosha na wakatekeleza, sio tu kuwa na sera. Kwa mfano hapa UDOM tuna sera, lakini vyuo vingine ukija kuangalia havina. Kwa hiyo tungekuwa na hivyo na serikali ingeisimamia hili, nafikiri tungekuwa sehemu nzuri zaidi au position nzuri, tungekuwa na position nzuri ya kuweza kutokomeza huu uhalifu na matumizi mabaya ya mitandao ambayo yanazorotesha badala ya kutufikisha kule ambako tunataka.
Tusitumie tu mitandao vibaya ili tuweze kuleta vitu ambavyo havina tija. Kwa hivyo basi, mimi kama mdau mkubwa wa maendeleo ninasema asanteni sana. Tumezungumzia mambo mengi mno, swala la kuelimisha na kutoa elimu kwa jamii na Tanzania kwa ujumla. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuisupport serikali yetu katika shughuli zote ambazo zinaleta mchango mkubwa katika maendeleo. Kwa hivyo basi, nipende tu kuwashukuru tena na niseme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza, na Mwenyezi Mungu ibariki Afrika, Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ibariki serikali yetu pamoja na viongozi wote ambao wanahakikisha wanatusimamia. Asanteni sana na muwe na asubuhi njema. Asanteni sana.
Shawty wanna leave with a nigga.